Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii idara huru ya kusimamia midahalo ya rais imetangaza kwamba itachukua hatua za haraka kuweza kufanya marekebisho baada ya wakosoaji kutaja mdahalo wa kwanza uliofanyika kati ya Rais Donald Trump na mgombea wa chama cha Democrat Joe Biden siku ya Jumanne kwamba ulikuwa mbaya kabisa katika historia za siasa za Marekani. Uchunguzi wa maoni uliofanywa mara baada ya mdahalo huo na vyombo mbalimbali vya habari unaonyesha kwamba asilimia 69 ya Wamarekani hawakuridhika na mdahalo huo. Tuungane basi na Abdu Shakur Abud kwa taarifa kamili.
Kamati ya kusimamia midahalo ya rais imesema mabishano yaliyotokea kwenye mdahalo huo inaonyesha kuna haja ya kuimarisha utaratibu na kuhakikisha majadiliano yanafanyika kwa mpangilio mzuri zaidi.
People understand, Joe. 47 years you've done nothing.
Kamati imempongeza Chris Wallace, mwandishi habari wa kituo cha televisheni cha Fox, kwa namna alivyoonyesha ustadi kudhibiti mdahalo na kumtahadharisha Rais Trump mara kadhaa kwa kutoheshimu kanuni zilizowekwa kwa ruhusu wagombea kujibu masuala yao bila ya kuingiliana kati.
They understand. This is a left-wing problem. This is radical left.
The question, will you shut up, man?
Who is your listen?
Doug Holcomb, mfuasi wa Biden, amesema ni tukio la kusikitisha kwa demokrasia Marekani na nchi kwa ujumla.
I thought Joe held up very well. I think he tried to stay focused on the issues and answer questions directly.
Nilidhani Joe alifanya vizuri. Nilidhani alijaribu kuzingatia juu ya mada na kujibu maswali moja kwa moja.
But every opportunity the president had to interrupt him, he took it and just tried to sidetrack the whole process last
Lakini kila mara rais akipata nafasi alimuingilia kati na yeye alijaribu mara nyingi kumpuuzia.
Anthony Evans, muungaji mkono Trump, ameridhika na jinsi rais anavyofanya kazi, lakini anakiri mdahalo haukuwa mzuri.
All in all, I think that Donald Trump is doing a good job with everything.
Kwa ujumla, ninadhani kwamba Donald Trump anafanya kazi nzuri katika kila kitu.
The debate last night was a
Kuhusu mdahalo wa jana, ulikuwa balaa tupu na haujapangwa vizuri.
Majadiliano kuhusu janga la afya, ufufuaji wa uchumi na mvutano kuhusu ubaguzi wa rangi yaligubikwa na matusi na kuingiliana kati na hata mambo yaliyoshtusha Wamarekani wengi. Jennifer Mercieca, profesa wa mawasiliano ya siasa katika chuo kikuu cha Texas A&M, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba demokrasia iko hatarini.
Debate are exactly the kinds of things that The kinds of things that we saw last night in the debate are exactly the kinds of things that erode democracy, that in fact our democracy is at risk.
Mambo tuliyoshuhudia Jumanne usiku wakati wa mdahalo ni aina ya mambo ambayo yanaporomosha demokrasia. Hilo kwa hakika linahatarisha demokrasia yetu, na tumeweza kuona kutokana na jinsi viongozi wetu wa kisiasa wanavyozungumza baina yao.
And you can tell by the way the political leaders talk to one another.
Kila mmoja kati ya Trump na Biden waliorudi katika kampeni zao siku ya Jumatano wamedai wameshinda kwenye mdahalo. Kampeni ya Biden ikitoa tangazo la matamshi ya Trump yaliyokuwa na utata, huku kampeni ya Trump ikidai kiongozi wa mdahalo na vyombo vya habari vimemwonea Trump na kwamba Biden ni dhaifu. Kwa upande wao, wachambuzi wanasema mdahalo huo huenda haujabadili mawazo ya Wamarekani wengi ambao baadhi yao wameshaanza kupiga kura katika majimbo mbalimbali. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Na Jimmy Carter amekuwa rais wa kwanza wa zamani wa Marekani kufikia umri wa miaka 96 Ijumaa Oktoba mosi mwaka huu. Lakini mwaka jana Carter amepata shida kadhaa za kiafya. Anapotimiza miaka 96, kuna filamu kadhaa mpya na kitabu ambacho kinamulika maisha ya mkulima huyo wa karanga wa Georgia, wakati janga la korona linamsababisha kutoonekana nje katika shughuli za umma. Tuungane na Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Alipozungumza na VOA Septemba iliyopita kabla ya miaka 95, rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter aliyepona kutokana na ugonjwa wa saratani hapo mwaka 2015 alisema kwamba uzee umeshamfikia.
I fell down months ago and broke my left hip.
Nilianguka chini miezi michache iliyopita na kuvunjika nyonga yangu ya kushoto.
So after having to learn how to walk again.
Kwa hivyo najifunza jinsi ya kutembea tena, na kwa hivyo harakati zangu halisi zimesita kidogo, lakini bado ninafanya kazi kwa kutumia akili na kujihusisha na mambo ya kituo cha Carter wakati nikihitajika.
And so my actual movements are strained a little bit.
Siku kadhaa baada ya mahojiano, Carter alianguka tena nyumbani kwake huko Plains, Georgia, na jeraha lililokuwa dhahiri alipokuwa anafanya kazi yake ya kila mwaka kujenga nyumba chini ya mradi wa Habitat for Humanity.
Yesterday I fell down and hurt my forehead and got a black eye, but I'm doing well.
Jana nilianguka na kuumiza paji la uso wangu na kupata jicho jeusi, lakini naendelea vizuri.
I feel good enough to build houses.
Najisikia vizuri vya kutosha kujenga nyumba.
Uchunguzi zaidi ulionyesha kuumia kwa Carter kulisababisha damu nyingi kwenye ubongo wake, ikahitajika upasuaji na ilichukua muda mrefu kupona. Mwandishi Jonathan Alter anasema matatizo yake ya afya ya hivi karibuni Na sasa vizuizi kati ya janga la korona vimeathiri ratiba ya Carter iliyokuwa na shughuli nyingi.
COVID is frustrating for him.
COVID imemwathiri sana, hapendi kuhudhuria ibada kwa njia ya Zoom, anapenda kwenda Maranatha. Hajaweza kufundisha darasa la watoto Jumapili, yaani Sunday School, ambayo ni muhimu sana kwake.
Alter ambaye alimhoji Carter mara kadhaa tangu mwaka 2015 wakati akiandika kitabu kipya cha wasifu wa rais wa zamani cha His Very Best, anasema kina Carter bado wanahusika katika kazi ya kituo chao kisicho cha kiserikali Carter Center na wanaangalia kwa karibu kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2020. Jimmy na Rosalynn Carter pia walirekodi sauti zao kwa sehemu ya video wakati wa mkutano wa kitaifa wa chama cha Democrat mnamo Julai kumuunga mkono mteule wa chama hicho Joe Biden, ambaye kama seneta kutoka Delaware mwaka 1976 alikuwa mmoja wa maseneta wa kwanza katika bunge kumuunga mkono Carter kugombea uraisi. Kuna mambo mengi yanayofana kati ya kampeni aliyofanya Carter mwaka 1976 na hii ya sasa ya Biden, na imemulikwa katika filamu kadhaa zijazo ikiwa ni pamoja na Jimmy Carter Rock and Roll President, ambayo inachunguza kampeni ya Carter aliyekuwa mtu asiyehusika na siasa za Washington kuelekea ikulu ya Marekani. Makamu wa rais wa zamani Walter Mondale alifanya kazi pamoja na Carter wakati wa muda wao wa uongozi mwaka 1977 mpaka 1981 katika kurekebisha uhusiano wa China na kujadili mkataba wa amani wa Camp David kati ya Misri na Israel, kati ya mipango mingine. Anaendelea kumtafuta Carter kwa ushauri, ambaye anamzidi umri kwa miaka 3, kwa mwongozo wa kuishi maisha marefu. Masuala mengi yanajitokeza ikiwa ni pamoja na jukumu jipya kwa kituo cha Carter ambacho kinapanga kujihusisha katika uchaguzi mkuu ujao wa Novemba hapa Marekani kwa mara ya kwanza kabisa, kwani taasisi hiyo ni mashuhuri duniani na kimefuatilia uchaguzi mara 100 yenye utata kote duniani.